Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na utangulizi wa surati Sharh au surati Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Na tulisimama katika kuelezea kwamba binadamu anapofika umri wa miaka 40, pale ndio umri ambao akili yake ishapevuka vya kutosha, na tukawa tunaanza kuelezea katika Surat Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na kutunasihi wasia kutoka kwake Mola, na tumeelezea hii kwamba Mwenyezi Mungu anamuhusia binadamu kuwafanyia wema wazee wake wawili, hasa mama mtu ambaye alimbeba kwa shida na tabu na kumzaa kwa tabu, hata mtoto yule akaendelea akalelewa. Na hapa alieleza kwamba kubeba, kushika mimba yake na kumzaa na kukata ziwa ni miezi 30, miezi 9 ya huku na hapa iwe chini ya miaka 2 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukata ziwa kabisa, mtoto asinyonyeshwe zaidi ya miaka 2. Almuhimu kwamba aya hii ya 15 ambayo inatuelezea nasaha zake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba kijana huyu anakuwa mzima, anakuwa na nguvu, hata idha balagha ashudda, halafu baadaye anaendelea katika maisha na kuexperience mambo mbalimbali, wa balagha 40 sana. Na hili jambo la kutafakar, kwa nini Mwenyezi Mungu amesema alipofika miaka 40 ni turning point hapa, kugeuka sasa hivi ule ujana na experience yake mtu yote haya akumbuke kwamba sasa hivi yupo katika hali nyingine ya kugeuka kuelekea kutizama jingine lilikuwa muhimu katika maisha yake ya duniani bali na ya baadaye ya akhira. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu anapofika miaka 40 ajichunge vizuri, aanze kuomba kwa wingi. Hata idha balagha 40 sanatan qala rabbi, aseme rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Neema za miaka 40 mpaka kufika miaka 40 hii tunasema sisi miaka hii kwa mujibu wa uchunguzi wa watu kwamba ni muda ambao umri wa miaka 40 anapofika mtu anasema marhalati tashabbu min at-tajarib, ni saturation of nini experiences. Mtu ana experience mambo mengi, kishaiona dunia na kuishi kwingi kuona mengi, anasema Na Julius Caesar anasema experience is the teacher of all things, au kama yule aliyosema kwa Kiarabu anasema man lam yashrab min bahri tajriba, yule asiyekunywa maji katika bahari ya majaribio, experiences, ana experiment tu mambo, basi mtu huyu kama hajanywa katika maji ya tajriba, yamut atshanan, atakufa na kiu, fi sahra alhaya, katika jangwa la maisha. Falhayatu madrasa, alhaya madrasa. Haya maisha haya ni madrasa kubwa sana. Ustadhu wake madrasa hii azzaman, waqt, time, kafilun bidhalik. Wadurusuha, na masomo anayosoma, atajarub, experiment zake, experience zake, majaribio yake. Kwa hivyo anapofika miaka 40 mtu akishafikia stage kwamba anaona ulimwengu kwa uwazi kabisa, anaona ulimwengu na mambo yanavyokwenda, ruya iliyokuwa wadhi kwake, anajua nini la kuamua, na bali ruya iliyokuwa kubwa zaidi anajiona sasa hivi miaka 20 ya mwanzo kulelewa na kutafuta elimu na kuweka foundation ya maisha yangu. Miaka 20 ya pili mpaka 40 ni miaka ambayo kujijenga na kupata watoto na kuchukua experience kubwa na kuanza kuchuma mali na nini, anajizatiti katika maisha ya dunia hii. Lakini anapoanza tu akifika miaka 40 akili inabadilika, ishapevuka. Sasa hivi anasema kumbe sasa hivi naona baadhi ya udhaifu katika kila jambo. Nguvu zangu za miaka 20 nikienda Kilomita ngapi mbio kwa spidi kadha, leo miaka 40 spidi ishapungua. Akitizama siha yake, akitizama mambo mengi, anabadilika kidogo kidogo. Kwa hivyo anatafakari mtu huyu, anajua sasa hivi anaelekea kwa njia kwenda kwa muda wake sasa. Kwa hivyo anajua nini la kuamua. Mwenyezi Mungu anasema anapofika umri huu wa balagha 40 sana, anasema hapo anaomba dua nzito sana, Rabbi auzi'ni, niwezeshe, an ashkura ni'mataka, kuweza kushukuru neema zako, allati an'amta alayya, ulioneemesha mimi Mola, wa ala walidayya, na ukaneemesha wazee wangu wawili, wa an amala salihan, na uniwezeshe kufanya mema, tardhahu, yenye kukuridhisha, wa aslih li fi dhurriyati, na nitengenezee dhuria zangu, inni tubtu ilaika, hakika mimi nimetubu kwako ewe Mola, wa inni minal muslimina, na mimi hakika miongoni mwa wale ambao waliokuwa Waislamu, miongoni wale waliosalim amri kwako na kutekeleza maamrisho yako na kujiepusha na makatazo yako. Na hii ndio maana yake Islam. Basi Mwenyezi Mungu anasema ikiwa utafuata nasaha hii, ulaika alladhina tataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio tunaowapokelea. Ulaika alladhina nataqabbal, sisi tunataqabbal. Anasema Mwenyezi Mungu ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, tunawapokelea bora vitendo vyao walivyovitenda. Wanatajawaz an sayiatihim, na tunayasamehe makosa yao. Hawa watakuwa fi ashabi janna, watakuwa miongoni mwa wale watakaoingia peponi. Wa'da sidq, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya ukweli mtupu ndani yake. Wa'da sidq alladhi kanu yu'aduna, kwamba hii ni miadi ya kweli Mwenyezi Mungu ambayo walioahidiwa hawa watapewa kama walivyoahidiwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka sisi tunapokuwa katika umri huu tuwe tunafikiria, na ndio umri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa jukumu kubwa hili la kulingania watu na ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama. Bila shaka kamwandaa kwa kila kitu, kamwandaa kwa kumjalia kwa yatima ili mtoto huyu, mayatima wengi wanakuwa wanapotea katika upotofu wa kila aina, lakini huyu Mwenyezi Mungu amemchunga, amemlea kwamba la hajaabudu sanamu hata siku moja, wala hajalinamia wala kulibusu wala kufanya ibada waliokuwa wakifanya hawa watu waliokuwa katika kaumu yake. Maimamu wote na maulama wote wamekubaliana kwa kila ismati rasul kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam maasum, amekingwa na kufanya alkabair bal hata saghair, amekingwa na kufanya yote haya tokea kabla utume na baada ya utume, ili mtu asije kusema ndio naona baada ya utume sasa kabadilika, lakini zamani alikuwa hivi. Kwani si hujawa hivyo ujanani mwako wewe? Ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, unatamba kwenye hili na katika maovu. La, Mwenyezi Mungu amemtenga na kila ovu. Mwenyezi Mungu amemtenga na kila baya, sio minal kabair, makosa makubwa makubwa, madhambi makubwa, wasayiat walfusuq, la, wa hata saghair, hata madogo. Ikawa ushahidi wanatoa wenyewe watu walikuwa wakiishi naye. Na kiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata itab kama kurudiwa katika mambo ya dogo, katika mambo ya kuchagua khiar baina hili na hili ambayo pawa amepewa, lakini Mwenyezi Mungu tena anamuelekeza umechagua hilo hiari yako mwenyewe, lakini lau ungelifanya hivi hajafanya kosa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameshughulika na vigogo vya Makureishi, asimsikie yule kipofu alikuja akimwambia alimna mimma allamaka Allah, tufundishe alikufundisha Mola. Alafu abasa watawalla anjaahu alama, tumeeleza sana haya. Au wale wanafiki walipokuwa wanakuja kuchukua ruhusa, ya Rasulullah, mimi siwezi kwenda vitani, mimi hivi, wanatoa dharura za uongo ili wakimbie katika vita. Na Mwenyezi Mungu anamwambia kwa nini umewapa ruhusa ya kukaa? Lakini katanguliza afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini? Na mambo kama haya madogo madogo.
Tujue kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake tunakupa ushindi, na ili Mwenyezi Mungu akusamehe, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe uko msafi yaliyopita na yajayo, ikiwa kuna dhambi wala hakuna dhambi, na madogo madogo na madogo madogo ambayo yenye kufutika tu hivi hivi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa liyutimma ni'matahu alayka, atakutimizia neema zake juu yako, zitakuja neema zake halafu kisha yote wayahdiaka sirata mustaqima, atakuongoza katika njia iliyonyoka. Wayansuraka Allahu nasran aziza, na atakunusuru kule kunusuru kulikokuwa kukubwa kabisa. Na kwa hivyo tutaona katika hii sura yetu Alam nashrah laka sadrak, kama tulivyoeleza ni kukamilisha kile kilichoshuka kabla ya sura hii Wadhuha, inakamilisha na kuna tanasub kubwa sana, mnasaba ulikuwa baina yao. Na katika dalili hizi kule anasema nini katika surati Dhuha? Alam yajidka yatiman faawa. Tumeelezea jana kwa ufupi haya juzi. Alam yajidka yatiman faawa, hajakuona wewe kwa katika hali yatima, akakutafutia makazi ukakaa. Na mfumo huu hata dalili ya kuonyesha kwamba sura hizi zinanasibiana nasaba mkubwa. Alam yajidka yatiman faawa, hajakuona wewe katika hali ya uyatima ukiwa mdogo ha? Na hivi sasa na sasa imepita mwaka na nafikiri tokea kuanza kushuka kwa wahi Iqra, na leo tunakushushia ikiwa ni wahi wa namba 12. Wanasema kushuka kwa Alam Nashrah ni 12 baada ya Dhuha, wahi wa 12 baina ya Iqra na mpaka kufikia Alam Nashrah. Mengi yamesemwa, walikuambia Mola wako amekutupa, amekasirika na wewe, amekupuuza wewe, hivi shetani wako sijui, amesema yote haya, naye alikuwa anamuuma. Huyu ni fakiri, alikuwa katika hali ya ufakiri, yatima, akilelewa, sio kama wale masanadir Quraish wakubwa walikuwa neno lao likisikika, walikuwa na kila jaha na sultan power na watumwa na mali na kila kitu walikuwa jeuri. Na huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana ni yatima, kazaliwa babake kishafariki, hajapita miaka 6 mamake akafariki. Kwa hivyo huyu yatima hatupata hadhi na heshima kwa wale waliokuwa mabwana masada. Kwa hivyo anaambiwa uyatima, alam yajidka yatima faawa. Sura hii imesema alam nashrah laka sadrak, hatuja kupanulia kifua chako, hatuja kuchangamsha tukakupa moyo, yale yote anakuambia yale yakawa nini mepesi kwako. Alam yajidka yatima wajadaka dhalan fahada, tulikuona wewe ulikuwa unaitafuta haki unahangaika, tukakupa hidayah, tukaanza kuteremshia Qur'ani na aya za Qur'ani. Na hii ukilinganisha na sura Al-Inshirah, wa wada'na anka wizrak, na tukakutoa mzigo uliokuwa mzito kwako, tukakuondolea mzigo wako, alladhi anqadha dhahrak, uliovunja mgongo wako kwa uzito wake. Uzito wa kuitafuta haki na hujui iko wapi, uzito wa kuona watu wako wamepotea wakiabudu masanamu na hayafai kuabudiwa, uzito wa kutafuta jukumu la kunini kuridhisha moyo wako kwa kile kitendo ambacho kitamridhisha yule aliyekuumba, na hujui njia gani, mpaka akaanza kuteremshia wahi. Kuteremka kwa wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunampa nguvu kwamba Allah maana, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike ya Muhammad. Kwa hivyo maneno yalikuwa akishuka baina amri na utekelezaji na baina nini na baina kumpa moyo na nguvu. Kwa hivyo tunapoona hii kama kauli wajadaka dhalan fahada, hii kabla wahi na baada ya wahi, ule mzigo ulikuwa kuibeba kuitafuta haki na mpaka ukaanza kushushua wahi, Na ukaijua sasa njia na hayo mazongo unapambana nayo kwa washirikina na mateso yao na maudhi yao, mzigo mzito. Unataka support kutoka kwa Mola wako aliyekupa kazi hii, ndio nakuja. Tuzame tanasub baina sura mbili hizi namna gani, kwamba waliona maulama wakasema hii ni tatimma lihadhi, hadhi tatimma lihadhi, natimiza tu. Kwa hiyo wajadaka dhalan fahada, na huo mzigo ulikuwa wadhana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, tumekupunguzia huo mzigo. Ule wahi ukishuka unapata nguvu. Ikiwa Mola wako anakusemeza kwa kukupa maelekezo, anakupa nguvu. Unapojua uwezo wake Mola wako na kila kitu kinafanya kwa hikma na kwa ilmu yake, inakupa nguvu. Wadhana anka wizrak. Na kwa hivyo ahadi aliyokupa Mwenyezi Mungu chungu zima, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna, alafu kampa taujihat, maelekezo, fanya hivi na hivi na hivi, fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, elezea neema za Mola wako. Hatizama kitu gani kilokuwa kheri zaidi cha kuelezea katika nini? Alam nashrah laka sadrak, elezea haya. Naona vipi namna gani zilizoungana sura hizi? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha, kama maendeleo yale kule, lam yajidka yatiman wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Haya yote haya najua yote haya nakupasha pia zaidi, mambo yako yote yatakuwa mepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Halafu tena baadaye inakuja taujihat, elekeza nini kule, ama bi ni'mati rabbika fahadith. Hapa sasa fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Utaona namna gani tanasub ya sura hizi mbili kama kwamba ni sura moja. Ndio kama tulivyosema Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, Ummul Mu'minin, Amir al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anasema sura hii na hii pamoja ni sehemu tu ya sura hii, na akisoma katika rakaa moja zote mbili. Halafu kitazama madhahiri uslubia ya hizi aya, tazama namna gani aya zinakwenda, na zote tunasema fawasil za sura, maneno ya mwisho yanayoishia aya, basi lazima ikuwa aina moja, basi akili inazungumza maudhui moja. Alam nashrah laka sadrak raka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Aya hizi nne zote ni maudhui moja. Mwenyezi Mungu anamuelezea hatuja kufanya hivi na hivi na hivi na hivi katika njia ya kufanya hii kazi iliyopewa yenye pesi, inshirah sadr. Hizi aya tuzielezei bado, lakini tunasema kwa ufupi tu. Inshirah sadr, kupanuliwa kifua na kusafishwa na kutiwa nguvu katika nini kuweza kubeba jukumu hili. Wadhana anka wizrak, tukapunguzia mazito mengi. Yepi ya wizrak tutakuja kuelezea baadaye inshallah. Haya kwa ufupi ukichukua maana kwamba nini alladhi anqadha dhahrak, yalikuwa tayari ya kunini, ya kuvunja mgongo wako, yalikuwa mazito, Mwenyezi Mungu amekutua. Mfano mtu kabeba mzigo wa kuni, mzigo mkubwa kweli, na yeye mtu wenyewe kifefe, basi hana nguvu. Mfano ukaja ukamtua mzigo wote ule, wawili jinsi uko mzito mnaweka chini, anapona anapata relief vipi namna gani? Na huo mzigo uliokuwa nao, mazonge uliokumbana nao katika mwaka mmoja tu anza kushuka wahi, wamekuzonga sana washirikina. Kwa hivyo utakuja kutua, utakupa nguvu. Nguvu unazopewa hapa ni katika inshirah sadri. Kwanza kifua chako kishabanika, unataka kupanuliwa, kiweze kubeba yote hayo unakumbana nayo. Wadhana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, haya warafa'na laka dhikrak. Kule kuinuliwa mtajo wake peke yake ni jambo kubwa kwake, inampa nguvu. Kukutua mzigo mzito nguvu, kupanuliwa kifua chako nguvu. Haya yote haya mambo na bado haya sana, ujue haya ndo kwanza ni mwanzo tu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kwa nguvu mara mbili. Hakika baada dhiki inakuja faraji tu ya Muhammad, inakuja fala wa rabbik. Naam, sikwambii kwamba, nakwambia kwa Mola wako kwamba haya yote yatakuwa mepesi baadaye. Kwa hivyo ama bi ni'mati rabbika fahadith, elezea kwamba umepewa yote Inshiraha sadr, na mzigo uliokuwa mzito umetuliwa, na utajo wako umekuwa mkubwa, na uzito wote utakuwa wepesi baadaye. Kwa hivyo nini jukumu lako? Kama kule ama binicmati rabbika fahadith, tawjihat, maelekezo kutoka Mwenyezi Mungu. Na hapa maelekezo yake, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Aya nne za mwanzo hizi tunaona inaishia mwisho moja, ni alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Jamani, sura ndogo kama hii aya zake 8, maudhui ya aya nne za mwanzo ni maudhui moja katika zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu wake. Tazama namna gani fawasil zake zinaishia vipi mwisho aya, rak rak rak, tena rak zenyewe kila moja na maana yake, sadrak, wizrak, dhahrak, dhikrak. Halafu inakuja mwisho maudhu. Maudhu inapobadilika kwa ule fawasil hubadilika. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Imekuja mfumo yusra yusra, aya mbili. Aya mbili hizi na baadaye imekuwa fa inna ma'al usri yusra, hajasema la yusra atawil yutilu nini, mvuto huu ni maana kwamba hata ule wepesi utakuwa utavutwa, utaendelea kwa urefu, ili onyeshe wepesi utakuwa mkubwa. Imekuja kwa mfumo nini yusra, kwa mada mada litatwil, fa inna ma'al usri yusra. Halafu inakuja nini mfumo kwa ba sakina, fansab farghab, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Naam. Kwa hivyo haya mambo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposhusha sura kama hizi ambayo maudhui matatu yalikuwa muhimu katika sura hii, na ukichanganya na mawadhii yalikuwa yaliyotajwa katika sura Dhuha, utaipata picha kamili ya kwamba hizi sura hizi ni sura za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura ya kumpa moyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sura za kumpa nguvu za kuweza nini, za kuendelea na kazi hii. Naam. Na namna gani Makureishi walikuwa wakimudhi kwa sababu ya ufakiri wake, kwa sababu ya umaskini wake. Kama Imamu Razi istambata min hadha, ameweza kufahamu kutokana na sura hii sababu ya kushuka sura hii kwa ile hali ya Mtume sasa alikuwa nayo ya ufakiri na yatima, na kwa hivyo walikuwa wakimkera sana Makureishi, wakimkera sana hata ilifika hadi kwamba walipoona hili jambo linatokea, tutafute hikma tumweleze huyu. Aliache hili jambo la kutuambia tumwabudu Mungu mmoja, tuache kuabudu masanamu yetu. Wakawa wanamwambia nini? Wanaambia idha in aradta malan jama'na laka malan, ukitaka mali tutakusanyia mali sisi ya Muhammad. Wa in aradta mulkan malaknaka, ukitaka ufalme tutakufanya wewe mfalme. Tazama rai zao na ujanja wao wakitumia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka ufalme tutakupa. Kana hadhihi yashuqu ala qalbi rasul sallallahu alaihi wasallam, yalikuwa mashaka makubwa, yalikuwa yakimudhi sana maneno haya ya Makureishi. Ndio aya kama hizi zikashuka kumpa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wache Wakureishi waseme, wache wakuambia watakaokuambia, lakini sisi tutakufanyia wepesi katika ile jambo. Alam nashrah laka sadrak. Na hii neno sharh imetumika pahala pake. Ungeweza kusema kwamba tunasema sisi tumekupanulia kifua chako. Sharh bimaana nini? Basataha, amekifanya kinini kimekuwa kimepanulika, au anasema nini? Sharh asli neno sharh utaambia ishrah hadha, yani explaining, elezea, fasiri, wasii, ipanue zaidi, lete points zaidi kuelezea ili jambo lifahamike, au kufungua kitu kile ambacho kilifichika kitoe, ikiwa kama ni ilmu tashrih wanasema postmortem, autopsy ya kupasua ili kujulikana sababu za kifo cha mtu, sio wanampasua kutoa siri zilizokuwa ndani ya tumbo lake.
Kwa hivyo hii inaitwa nini? Tashrih kwa Kiarabu. Ni kwa sababu nini? Kilichofichika kitoke nje. Kwa hivyo maana chungu zima sharh, alam nashrah, alam nashrah. Ukiambiwa ishrah and explain jambo, sio ifasiri, ipanue. Na sharh sadr peke yake asili yake kwa jambo lolote Mwenyezi Mungu kamjalia akipende kitu, hababahu ilayhi sharaha lahu sadrahu fil iman wa man yashrah lahu sadru lil iman, Mwenyezi Mungu humjalia ikawa kifua chake kimekubali, na asiyetaka imani yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, anajalia kifua chake kina dhiki, kinapata tabu, kaannama yasaadu fi sama, kama kwamba anapanda mbinguni, anapanda juu. Kila ukienda juu pressure inakuwa dhiki ndogo, inapungua, na kwa hivyo inakuwa dhiki ya kuvuta pumzi. Dhaiqan harajan kaannama yasaadu fi sama. Lakini hii dini inakujalia upate ile inshirah as-sadr, kifua chako kupanuka. Inshallah kuanzia aya hii ya mwanzo tunaanza kuchambua sasa, tunaanza kwa darasa ijayo kueleza maana ayat moja baada moja kwa urefu zaidi, ili tupate kuifahamu hii sura kama ipasavyo kuifahamu. Wa hadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.